Ile game ya ASEC na Berkane ndo mechi ambayo Engineer Hersi alipanda ndege kwenda kucomplete deal la Stephane Aziz Ki kujiunga na Yanga. Na kipindi kile nilikuwa na wafuasi 6,000 kwenye Instagram yangu. Kwa hiyo ni akaunti ambayo haikuwa na nguvu sana. Yes, ilikuwa ina nguvu lakini haikuwafikia watu wengi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo nikawa na ripoti kwamba Stephane Aziz Ki amemalizana na Yanga toka Februari. Kwa watu wakawa wanatukana, watu wanatukana, wanatukana, lakini msimamo wangu uendelea kubaki pale kwamba Stephane Aziz Ki ni mwananchi. Mwisho wa siku kutoka mwezi wa pili mpaka Azizi anakwenda kutambulishwa mwezi wa saba, ni almost miezi 5 nilikuwa nimeshikilia issue ya Stephane Aziz Ki. Ni issue ambayo ilinitengenezea trust na kunitoa level moja kunipeleka level nyingine, kwa sababu watu waliona kitu ambacho nilikuwa nakifanya kilikuwa ni sahihi. Lakini kiukweli sikuwahi kukutana na pressure, sikuwahi kukutana na vitisho, sikuwahi kukutana na matusi, sikuwahi kukutana na maneno mabaya kama ambayo nimekutana nayo kipindi hichi niliporipoti issue ya Chama kujiunga na Yanga. As I said, mimi ndo mtu wa kwanza msimu huu, sio misimu iliyopita, msimu huu mimi ndo mtu wa kwanza katika nchi hii ya Mama Samia kuripoti kwamba Chama na Yanga wamemalizana na Chama atacheza na Pacome. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa nne, mwanzoni mwa mwezi wa nne ndo nilianza kuripoti kwamba Pacome na Chama watacheza pamoja. Kiukweli nilipokea vitisho vingi sana, watu wamenitukana, watu wamenisema, vitisho vilikuwa ni vingi. Yaani unajua nikizungumza hivi mtu anaweza asinielewe, lakini inamaanisha kwa sababu mimi ndo mpokeaji niliyekuwa napokea. So nimekutana na kila aina ya vitimbi vitimbi, lakini msimamo wangu ulibaki pale pale. Sasa tuendelee tuingie sasa katika data za ndani. Dili la Chama limekamilika vipi mpaka amejiunga na klabu ya Yanga? Ni alisaini mkataba lini? Mshahara wake uko vipi? Je, Simba waliingilia kati kuhakikisha kwamba anambakisha Chama? Nataka niweke data zote hapa kwa sababu nipo kwa ajili yenu guys, na nawakubali sana. You see, niko hapa kwa ajili yenu. Kwa hiyo nataka dili la Chama nilichakate jinsi ambavyo limeenda mpaka linakamilika, na mazungumzo kati ya Yanga na Chama yalianza lini, dili lilikuwaje, utambulisho wa Chama ulipangwa ufanyike vipi, kila kitu niko nacho hapa. So guys, nakwenda kumwaga mboga. Mko tayari? Niambie kama mko tayari nianze bana. Okay, sawa. Mimi sawa, unaruhusiwa kuniita vyovyote, lakini ndo ukweli ushakaa wazi. Eti mtu ananiambia eti wewe ni Yanga. Asa mimi ni Yanga. Mimi ni Yanga hauna, yani vipi na vipi? Mi nimeripoti dili limekamilika. Sasa hivi tena unaanza kunituhumu. Okay. Tayari Yanga wamekamilisha usajili wa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, na ni issue ambayo ilikuwepo muda mrefu. Yanga waliingia kwenye mazungumzo na Clatous Chota Chama kwa muda. Dili la Chama kujiunga na Yanga ilibidi likamilike Januari mwaka huu, kwa maana kuna kipindi ambacho Chama alidelay kujiunga na kambi ya Simba, na tayari mazungumzo yalikuwa yamefanyika baina ya Chama na Yanga. Yanga walitaka kumsajili Chama katika dirisha dogo la mwezi Januari, lakini kwa bahati mbaya kuna kitu kilitokea. Kuna mtu maarufu kwenye mitandao ya kijamii aliposti picha ya Chama akiwa, anyway, nitafungua kodi. Kwa hiyo dili likawa limecollapse kwa sababu Simba walistukia wakamnyima release letter, na huwezi kuondoka pasipokuwa na barua ya kuruhusiwa kuondoka kwenye klabu. Kwa hiyo Chama alitaka kuambia Simba kwamba anaelekea Omani, amepata timu Omani. You see, amepata timu Omani, anataka kwenda Omani kucheza, ili akifika kule anasi, I think mmenielewa ninachomaanisha. Lakini mwisho wa siku dili lilicollapse, lakini ndoto ya Chama ilikuwa iko pale pale kwamba anacheza Yanga. You see, mshahara, bonus, kila kitu washakubaliana kwa muda mrefu. Kama unavyojua Chama alikuwa amebakiza mkataba wa miezi 6, kwa hiyo alikuwa anaruhusiwa kuweza kufanya mazungumzo na timu yoyote kwa wakati ule, lakini Chama dili lake lilicollapse na mwisho wa siku hakuweza kujiunga na Yanga. Mwezi wa 4 wakafikia tena makubaliano kwamba bwana, dirisha kubwa tunatakiwa tukusaini. Tunatakiwa tukusaini wewe Chama, unatakiwa kucheza Yanga. So wakakubaliana kila kitu. Na kwa nini Chama aliamua kuikubali Yanga? Hapa ndo kuna question mark. Chama Pale Simba alikuwa analipwa dola 11,000 nyuma ya Luis Miquissone ambaye alikuwa analipwa dola 20,000. Simba wakamuofa Chama dola 9,000 kwa sababu waliamini kwamba kiwango chake kimefanyaje, kimeshuka na umri wake umesogea. Kwa hiyo Simba hawakuamini kumwongezea mshahara Chama, waliamini Chama anatakiwa kushushwa mshahara kwa sababu performance yake na umri wake umesogea. Kwa hiyo badala ya kumpandisha walitaka kumshusha, wakashindwana. Chama akagoma kusaini ule mkataba. Chama akaweka wazi kwamba anahitaji kuondoka Simba kwa sababu viongozi wa Simba wamekuwa wanamtuhumu. Umeona, viongozi wa Simba walikuwa wanamtuhumu kwamba anaihujumu timu, sijui anauza mechi, anafanya vitu vingi sana. Ni kitu ambacho kilikuwa kinamkera sana Chama. Kuna wachezaji ninaowajua wawili. Kuna mtu mmoja anaitwa Makusu Mundele ambaye possibly anaweza kujiunga na Simba katika dirisha hili kubwa la usajili. Kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama, kuna mtu anaitwa Fabrice Ngoma. Hawa wachezaji watatu kwanza ni matajiri. Yaani Makusu ana nyumba kadhaa Ufaransa, ana pesa nyingi sana. Fabrice Ngoma anamiliki zaidi ya nyumba tatu Ufaransa, achana na ambazo anamiliki Uarabuni kule na ambazo anamiliki kwao Kongo. Clatous Chota Chama ni tajiri mkubwa sana kule Zambia na hapa nchini. Hawa watu pesa kwao sio tatizo, wanapenda kuwa na amani sehemu ambapo wanafanya kazi. Yaani wanataka wakiwa wanafanya kazi sehemu fulani waheshimike, wasikilizwe, wathaminiwe. Kwa hiyo ishu ya Simba kuanza kumtuhumu Chama kwamba anaihujumu timu, sijui anafanya vitu vingi sana, ni ishu ambayo totally kwenda kumkata Chama, sijui niwaambieje. Na akaweka go ahead kwa president kwamba deal inatakiwa kukamilika. Jana nimeripoti kwamba Chama amesaini mkataba mwaka mmoja. Nilikuwa najua kwa sababu mkataba ulisainiwa na makubaliano yakawekwa. Chama anakwenda kulipwa dola 13,000 pale Yanga. Ni nyuma ya Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo Stefan ndo mchezaji anayelipwa pesa nyingi Simba baada ya kupata mkataba mpya wa miaka miwili, and then anafuata Clatous Chota Chama kwa wachezaji wanaoingiza pesa nyingi pale Yanga. Finally dili la Chama kwenda Yanga limekamilika. Nataka kwanza.